Kwa kawaida ni kwamba mtumishi wa Mungu au mchungaji anapaswa kuwa karibu mno na kondoo wake. Kwa wewe muumini, ni mara ngapi basi unakutana na kiongozi wako wa dini moja kwa moja bila ya kupitia itifaki zozote zile? Mbona basi baadhi ya wachungaji wamekuwa na wamezungukwa na usalama mkubwa kama wanasiasa? Swala kuu ni kwamba je, ni sawa kwa wao kufanya hivyo? Francis Mtalaki bado anapambanua hali ilivyo vigumu katika kuwapata baadhi ya wahubiri bila ya kufuata taratibu zozote zile.
Inaanza hapa katika kanisa la Neno Evangelism, kanisa ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa muda sasa, kujaribu kuona urahisi ama ule ugumu wa kuweza kuwafikia viongozi wa kidini. Hapa katika kanisa la Neno Evangelism shughuli zilikuwa zinaendelea, lakini usalama uliokuwepo watu kuweza kuruhusiwa kuingia ndani, sawia na kanisa la Helicopter na Maximum Miracle Center, yaani kutoka ni rahisi kuliko kuingia. Kutoka hapa tulifululiza moja kwa moja hadi kanisa la Kianglikana la ACK, na tulipofika
Hello. Jambo.
Kasisi Sami Wainaina anatukaribisha, taswira ambayo ilinipa msukumo wa kutaka kujua taratibu zao za kuwafikia viongozi wa kidini ama kwa salamu au ushauri wa kiroho.
Na pale tunafunzwa kwamba wewe ni mtumishi, wewe sio boss. Lakini pia uko na jukumu la administration.
Kulingana naye, si hatia kuwa na taratibu, ila mpangilio huo hautakiwi kuwa kizuizi kufikia mchungaji muumini akitaka kufanya hivyo.
Lazima wahudumie watu, lakini pia uwe na mpangilio, kwa sababu unaweza hata kukufa ukiwahudumia watu. Ukisema tu ni huduma, ni huduma, ni huduma.
Isitoshe, katika karne ya 21 teknolojia imerahisisha mambo, japokuwa ni mkeo wa mlima kuwafikia baadhi ya wahubiri.
Unaweza kumpigia mchungaji simu, unaweza kuja, unaweza kumwandikia email, unaweza kutumia ujumbe wa aina nyingine yoyote kumfikia.
Swali linakuja sasa, mbona iwe vigumu kuwafikia baadhi ya wachungaji? Na je, ni sawa kwa viongozi wa kidini kuzingirwa na walinzi na wasaidizi ili hali wanaotafuta huduma ya kiroho ni kondoo wao?
Si vizuri hata kidogo.
Kulingana na Kasisi Wainaina, hii haimaanishi kuwa hawapaswi kuwa na usalama, kwani nyakati na changamoto ni tofauti.
Wakati wa terrorism utaona kwamba wachungaji wanaweza kuingiliwa, kuvaa hii uniform na kola inaweza kuwa ni ya kuhatarisha maisha yao. Wakati wa Yesu wanafunzi walijaribu kuwatoa watoto wasije kwa Yesu. Yesu alisema namna gani? Wacheni watu waje kwangu.
Je, kwa wale ambao hufika katika mikutano wakiwa na magari kama viongozi wa kisiasa ni sawa?
Wakati unaona sasa watu siku hizi hata mabarabara yanaoshwa na watu ni kama wanamsujudu mwanadamu, hiyo sasa ni miungu.
Ni uroho na umero wa kutafuta umaarufu na pesa za haraka haraka.
Why should he? He's a man of God, so he should walk with God. But he doesn't have to go with many cars. He's not the president.
Initially, when the church starts, they are accessible. But as it grows, the insecurity syndrome goes to their mind. They are like, no, I should not be accessed just like that.
Siku hizi ni wabaya. Hata wewe unaona tu kwa video vile kwa nini ile wanafanya mambo yao si nzuri sana, huwezi hata kumfikia, unamuuliza maneno. Sasa ni kuomba tu Mungu wako wewe mwenyewe.
Ni maoni changanuzi kutoka kwa baadhi ya Wakenya, huku wengi wao wakionekana kukerwa na mienendo ya wachungaji wao. Wanasema mchungaji anapaswa kutoa mwelekeo ya jinsi ya kuepukana na mawimbi ya dunia. Francis Mtalaki, KTN Leo.